بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الشيخ رحمه الله تعالى: شروط قبول العمل. قال السؤال الثالث عشر: ما هي شروط قبول العمل؟ الجواب: شروط قبول العمل عند الله ثلاثة. الشرط الأول: الإيمان بالله وتوحيده. قال الله تعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. وقال صلى الله عليه وسلم: قل آمنت بالله ثم استقم. رواه مسلم. والشرط الثاني الإخلاص، وهو العمل لله من غير رياء ولا سمعة. قال تعالى: فاعبدوا الله مخلصين له الدين. والشرط الثالث الموافقة لما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال صلى الله عليه وسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد، أي مردود. رواه مسلم. نعم إخواني في الله، hii ni fasli ya tatu katika hichi kitabu cha Sheikh Muhammad ibn Jamil Zainu rahimahullah. Na angalieni utaratibu ulivyokuwa mzuri aliopangilia Sheikh rahimahullahu ta'ala. Kwanza tumeanza kujua haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu sisi kulingana na ile orodha ya yale maswali yaliyomo katika fasli ya kwanza. Kwa nini Allah antuumba? Ametuumba kwa ajili ya ibada. Kisha akashuka tena, nini maana ya ibada? Ibada ni kadha wa kadha wa kadha, na ni vipi utamwabudu Mola wako subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tukafahamu malengo ya kupatikaniwa kwetu sisi ni tauhid. Akataja masala mengine yanayofungamana na anwa'u tauhid, vigawanyo na aina tatu za tauhid, ambayo ni fasli ya pili. Na vile vile tukaona malengo ya mitume wa Allah kutumilizwa ni tauhid, na vigawanyo kadhalika vya tauhid, pamoja na kutaja dalil na burhan ya aqsamu tauhid. Na vile vile akataja masala mengine ya kiaqida, nayo ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko wapi. Na kama tulivyosema jana ya kwamba haya masala yafungamana na Uislamu na ukafiri. Aina Allah, na tukasema Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake, amestawi juu ya arshi yake. Sasa baada kuelewa nini ibada na malengo ya wewe kuumbwa na Mola wako subhanahu wa ta'ala ni ibada, ni lazima ujue na uwe na uhakika Hii ibada wakati gani Allah subhanahu wa ta'ala ataikubali na wakati gani Allah subhanahu wa ta'ala hataikubali. Kwa lazima haya masharti ufanyaje? Uyajue. Unapotaka kuingia katika mradi wowote wa kilimwengu, ambao masharti ya kufaulu ni 1, 2, 3. Kwa huna budi kuyafata nini? Yale masharti, ili mradi ule mradi wako unaotaka kuingia ndani yake uweze kufaulu. Kwa hiyo na lazima vile vile kila Muislamu ajue masharti ya ibada, ajue masharti ya matendo yake anayojikurubisha nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili yaweze kukubaliwa na Allah jalla wa ala. Wa illa utakuwa ni kama wale walioelezewa na Mtume alayhi salatu wassalam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, kama fi hadithi Aisha inda al-Imam Muslim. Yoyote atakayefanya kitendo, yani ibada ambayo kwamba haiko katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi ibada kama ile itakuwa ni mardudun, ni yenye kuregeshewa yule aliyefanya ibada kama ile. Na kama mnavyoelewa hafidhakumullah, ya kwamba ibada na haya matendo ndiyo rasilimali kubwa ya kila mwanadamu kesho siku ya Kiyama, kwa sababu kesho hautataka chochote kikusaidie wewe isipokuwa matendo yako peke yake. Na ndio maana yule atakayejuta na kumtaka Mola wake Subhanahu wa Ta'ala amregeshe ulimwenguni, ataomba aregeshwe ulimwenguni ili aregee kufanya ibada. Qala rabbi irji'un la'alli madha la'alli a'malu salihan fima tarakt. Aomba aregeshwe ulimwenguni ili aje atekeleze yale mema ambayo kwamba amezembea kuyatekeleza hapa ulimwenguni. Lakini majuto hayatafaa siku kama hiyo, ni wewe na matendo yako. In khairan fa khair wa in sharran fa shar, wal iyadhu billah. Kwa hiyo hapa Sheikh akaja na fasl kama hii muhimu sana inayofungamana na matendo yetu na ibada yetu. Asema shurutu qabuli al-amal, masharti ya kukubaliwa matendo yetu, yani ibada unazozifanya, swala, zaka, haj, saum, umra, ila ghairi dhalika min al-ibadat allati yataqarrabu biha al-insan ila rabbih subhanahu wa ta'ala. Asema masharti ya kukubaliwa matendo yetu. Masala ya 13, qala ma hiya shurutu qabuli al-amal, ni yapi masharti ya kukubaliwa matendo? Bimaana yale masharti yakitimia, basi ile ibada uliyojikurubisha nayo kwa Allah itakubaliwa. Na moja katika haya masharti yakiwa hayamo katika ile ibada yako yoyote utakayoifanya, basi usiwe na shaka ya kwamba ibada yako itakuwa ni batila wa mardudatun alaik, itakuwa ni fasid, itakuwa ni batil, na ile ibada utaregeshewa mwenyewe. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa, ikhwani fillah, kila muislam kutambua masharti kama haya. Qala aljawab shurutu qabuli al-amal 'inda Allah thalatha, masharti ambayo kwamba yatapelekea ibada ya muislamu kukubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni masharti matatu. Qala al-shartu al-awwal, sharti la kwanza, al-iman billah wa tauhidihi, ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kumpwekesha Allah jalla wa ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati al-Kahf, innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula, hakika ya wale waliomwamini, yani Allah subhanahu wa ta'ala, na wakatenda matendo mema. Kwa kabla kutenda ya matendo Allah ametanguliza nini? Ametanguliza iman. Kwa ni lazima pindi unapojikurubisha na ibada yoyote uwe ni mu'min. Naam. Qal kanat lahum jannatul firdausi nuzula, pepo ya Firdaus itakuwa ni makazi yao. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala min fadlihi. وقال صلى الله عليه وآله وسلم قل آمنت بالله ثم استقم. Alimnasihi Mtume sallallahu alayhi wasallam yule sahaba na kumwambia, sema nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kisha usimame kidete, usimame kisawasawa, usibabaike wala usiyumbeyumbe ukaenda huku na kule, abadan. Muamini Mola wako subhanahu wa ta'ala, kisha uwe na thabat na uwe na msimamo. Kwa hiyo hili ndilo sharti la kwanza, ikhwani fillah, la budda min al-iman, lazima umwamini Allah subhanahu wa ta'ala ili yale matendo yako yafanyaje, yakubaliwe na Allah jalla wa ala. Na hapa ndipo utakapoona baadhi ya udhaifu wa baadhi ya Waislamu wenye upungufu katika dini yao na ghera katika dini yao. Utakuta yuamsifu mwanadamu asiyekuwa Muislamu kwa baadhi ya matendo anayoyafanya, akauponda na kuusimanga ule Uislamu kwa baadhi ya matendo ya Kiislamu yanayofanywa na wasiokuwa Waislamu. Na haya nyote mwayaona, wallahu almusta'an. Atakwambia angalia matendo anayofanya huyu bwana, angalieni khairat anazofanya huyu bwana, atawashinda wale Waislamu. Tayib, na sisi twajua hakuna neema kubwa kabisa ambayo kwamba haina mfano ndani yake kama neema gani? Kama neema ya Uislamu. Na ndipo pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwa maana ya hadithi yake, yoyote atakayekufa hali ya kuwa hajamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na hana kitendo chenye kumkurubisha kwa Mola wake hata kimoja alichokifanya, yani hana swala, hana zaka, hana saum, hana haj, hana lolote, lakini ana bitaqa ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, huyu bwana yuko katika chini ya matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani Allah akitaka atamwadhibu, na Allah subhanahu wa ta'ala akitaka atafanyaje? Atamsamehe. Lakini aqida ya ahli sunnati wal jamaa jazman, kukata kabisa ya kwamba yoyote ambaye kwamba hatamshirikisha Allah makazi yake ni wapi? Ni peponi, hata kama ataadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo usibabaike ndugu yangu Muislamu kwa baadhi ya matendo ya Waislamu kama vile sadaqat yanapotekelezwa na watu wasiokuwa Waislamu, bado wewe ni mbora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko yule ambaye kwamba si Muislamu na yuwatekeleza matendo au baadhi ya matendo ya Waislamu kama vile sadaqat na saum na mengineyo. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asemaje? Mathalu alladhina kafaru a'maluhum madha karamad, mfano ya wale waliokafiri. Sikiliza wewe Muislamu dhaifu unayesema mwangalieni fulani na muhindi fulani na kuganyiza mikate kila siku na maziwa, ukajidharau wewe kwa ajili ya upumbavu uliokuwa nao. Allah subhanahu wa ta'ala asema mathalu alladhina kafaru, mfano ya wale waliomkufuru Mola wao subhanahu wa ta'ala, a'maluhum, matendo yao, Karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asif. Matendo yao haya hapa, matendo yao, a'maluhum, matendo yao, karamad, ni kama vile majivu, ukayakusanya yale majivu, ishtaddat bihi ar-rih fi yawmin 'asif, yakapigwa na upepo mkali, patabakia kitu? Hapabaki kitu, sah? Kwa hiyo kadhalika matendo ya wasiokuwa Waislam ni hivyo hivyo, bimaana hakuna kitu. Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa yale matendo yao hapa hapa duniani. Naam. Kwa hiyo sharti la kwanza, ikhwani fillah, ni lazima iman. Usione asiyekuwa Muislamu atekeleza matendo chungu mzima ukasema huyu atapata pepo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ni upungufu katika dini, ikhwani fillah. Fala budda min madha hafidhakum Allah, la budda min al-iman. Ni lazima sharti la kwanza ili yule mwanadamu matendo yake na ibada zake zikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala, awe ni mu'min, awe ni muislamu. Qala athani, sharti la pili, al-ikhlas, ni kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala yale tunayoyafanya. Qala wa huwa al-amalu lillahi min ghairi riya wala sum'a. Na hiyo ikhlas ni kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala matendo yetu na ibada zetu pasina riya, kutaka kuonekaniwa, wala sum'a, na kutaka kusikiwa. Wallahu almusta'an. Naam, na hii ndio ikhlas, ukamtakasia Allah subhanahu wa ta'ala matendo yako yote. La turidu fi tilkum al-a'mal riya'an wala sum'atan, hutaki ya kwamba uonekaniwe fulani amfanya, fulani ansema, fulani faal wa amil ila ghairi dhalik. Wala vile vile hutaki kusikiwa, utekeleze jambo fulani au useme jambo fulani ili usikike kwamba fulani wamekusikia umetekeleza jambo kadha na umefanya jambo kadha, waliyadhu billah. Kwa hiyo lengo lake ni radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na thawabu na kumtakasia Allah jalla wa ala. Kisha akatoa dalil ya hili sharti la pili ambalo kwamba ni ikhlas. Qala fa'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, na muabuduni Mola wenu subhanahu wa ta'ala, tena hali ya kumtakasia yeye dini, hali ya kumtakasia yeye dini, ikhwani fillah. Naam, na mara nyingi katika vitabu vya maulama wao ni wenye kutaja masharti mawili. Waweza ukafungua baadhi ya vitabu ukaona maulama wasema shurutu qabuli al-a'mal shartan ithnan, al-ikhlas wa madha wal-mutabaa. Bimaana hili sharti la kwanza ni lenye kuingia katika nini? Katika al-ikhlas, ni lenye kuingia katika al-ikhlas. Lakini baadhi ya maulama rahimahumullah, akiwemo mmoja wao Sheikh Muhammad Jamil Zainu rahimahullah, ameenda kuelezea na kutaja ya kwamba masharti ya kukubaliwa matendo yetu ni masharti mangapi? Ni masharti matatu. Wa la haraja fi dhalik. Kwa sharti la pili, ikhwani fillah, ni sharti la al-ikhlas. Tataja kwa haraka haraka kisha tutaelezea kwa mara ya pili kwa urefu insha Allah. Qala الشرط الثالث، شرط la tatu, الموافقة لما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم. Na baadhi ya maulama wasema almutabaa, yani kumwafiki mtume na kumfuata mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa yale aliyokuja nayo kutokamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, akataja dalil yenye kuonyesha ya kwamba kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam ni wajib. Qala wama ataakumur rasulu fakhudhuhu Na yote yale aliyokupeni Mtume sallallahu alayhi wasallam na kujilieni nayo, fakhudhu, basi yachukueni na mushikamane nayo. Wama nahakum anhu fantahu, na yote aliyokukatazeni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam basi katazikeni nayo na muwe mbali nayo. Na kama wanavyosema maulama wa usul, ikhwani fillah, anna al-amra yaqtadhi alwujub. Unapoona amri yoyote katika Qur'an, katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi ujue mapelekeo ya hiyo amri imma katika Qur'an au katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba lile jambo ni wajib ulitekeleze na ulifanye. Na unapoona makatazo katika Qur'an au katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, fannahyu yaqtadhi madha? At-tahrim. Mapelekeo ya yale makatazo ni kwamba hilo jambo ni haramu kulifanya. Hiyo ndiyo asli ya amri na ndiyo asli ya makatazo ya Allah na mtume wake alayhi salatu wassalam. Asli ya kwanza inayoingia katika amri ya Allah, basi ujue lile jambo ni wajibu, haliwi sunna isipokuwa kwa dalili nyingine ambayo kwamba ni sarif, itakayotoa ile amri kutokamana na uwajibu kuipeleka katika sunna au istihbab. Wallahu almusta'an. Kadhalika katoa dalili ya pili ambayo ni hadithi ya Aisha iliyoko katika Sahih Muslim, asema waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, yoyote atakayefanya kitendo chochote, sawa sawa ni kitendo kinachotokamana na maneno au ni kitendo kinachotokamana na nini, na viwiliwili vyetu. Kitendo kama hicho kikiwa hakiko katika mfumo aliyokuja nao Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Mtume ashakwambia fahuwa raddun, kitendo kama kile utaregeshewa wewe mwenyewe. Sasa ni wewe tu uwe na umakini ya kwamba hichi ninachokifanya, je, Mtume ankifanya? Na hichi ninachokisema, je, Mtume ankisema au amekilingania? Ikiwa hajakifanya, ikiwa naam falhamdulillah, ikiwa la, Mtume sallallahu alaihi wasallam ashakwambia kwa uwazi kabisa, fahuwa raddun, kitendo chake ataregeshewa yeye mwenyewe, wallahu almusta'an. Mlango kama huu, ikhwani fillah, na faslu kama hii ni muhimu sana kwa yoyote yule ambaye kwamba yuajali matendo yake, matendo ambayo kwamba yatakuwa ni yenye kumsaidia yeye kesho siku ya Kiyama. Kama mnavyojua aya ya Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema, faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Khairi yoyote utakayoifanya hata iwe ni ndogo kama vile punje, utaiona mbele ya Mola wako subhanahu wa ta'ala. Na vile vile shari yoyote utakayoifanya utakwenda kuikuta, ikiwa hautatubia utaikuta mbele ya Mola wako jalla wa ala. Na asema tena Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Qari'a ya kwamba yoyote mizani yake ambayo kwamba itakuwa ni nzito, basi huyo atakuwa yuko katika safe side, na yoyote ambaye kwamba mizani yake itakuwa ni hafifu, basi huyo yuko katika nini? Yuko katika hatari. Kwa hiyo kitu gani kitakachopelekea mizani yako kuwa ni nzito? Ni kilo gani zitakazopelekea mizani yako kuwa ni nzito? Bila shaka nini? Ni matendo yako unayoyatekeleza hapa ulimwenguni. Ndipo pale mwanzo tukasema rasilimali ya mwanadamu ya siku ya akhira ni matendo yake, kwa sababu hautamjutia mtu yoyote Wazazi wako utawakimbia, marafiki zako utawakimbia, watoto wako utawakimbia, wewe na matendo yako peke yake. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani, wote hao utawakimbia. Sasa ni wewe na matendo yako. In khairan fa khair wa in sharran fa shar, wal iyadhu billah. Mlango kama huu na fasli kama hii, ikhwani fillah, inayoelezea masharti ya kukubaliwa matendo yetu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametumilizwa na Allah jalla wa ala kwa huu umma wake, umma ambao kwamba ni majini na wanadamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametumilizwa kwa hawa viumbe viwili kwa mambo mawili. Haya mambo mawili Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja katika surati al-Asr au katika surati al-Fath, pale alipomwambia mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq. Haya ndio mambo mawili peke yake aliyotumilizwa nayo mtume wetu alayhi salatu wassalam, alhuda wa madha wa dinul haqq. Alhuda yani uongofu. Maulama wasema alhuda ni alilmu nafi', ndio makusudio yake, elimu yenye manufaa. Wa madha wa dinil haqq, na dini ya haki. Qala alulama ay alamalu salih. Wewe angalia kitu chochote unachokifanya katika huu ulimwengu, hicho kitu kikiwa chafungamana na dini ya Allah hakivuki nje ya haya mambo mawili, ima ni elimu yenye manufaa au matendo mema faqat. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam katumilizwa na haya mambo mawili. Tuache kipengele cha kwanza kinachofungamana na al-ilmu nafi', elimu yenye manufaa. Darsa yetu ya leo yafungamana na nini? Na masharti ya kukubaliwa matendo. Na Mtume ametumilizwa na nini? Na matendo mema. Na lazima uangalie, ikhwani fillah, Allah subhanahu wa ta'ala anapotuamrisha katika Qur'an na kutuhimiza katika Qur'an tufanye matendo, hakusema fanyeni matendo. Amefunga yale matendo na kifungu kwa kusema as-salihat, fanyeni matendo, matendo ambayo kwamba ni mema. Na haya matendo mema hayawi mema isipokuwa yapatikaniwe nini? Masharti yake. Na ukitaka kujua Allah subhanahu wa ta'ala hazingatii matendo tu, bali yuzingatia matendo kuwa ni mema hata kama ni machache. Ndipo pale akasema katika surati al-Mulk, tabaraka alladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu au aktharu ahsanu amala, ili awatahini nani kati yenu atakayefanya matendo mema. Hakusema aktharu amala, nani kati yenu atakayefanya matendo mingi, kwa sababu matendo yanayozingatiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni matendo mema, wa in qalla, hata kama ni machache. Na matendo ambayo kwamba hayazingatiwi na Allah subhanahu wa ta'ala ni matendo ambayo kwamba si mema, hata kama yatakuwa ni matendo mingi sana, ukafanya kwa jasho lako na ukatoa mali yako na nguvu zako, lakini muda wa kuwa hayatambuliki na Allah subhanahu wa ta'ala, haitwi kuwa ni matendo mema. Na sharti la kwanza, ikhwani fillah, baada ya imani na Uislamu, sharti gani? Handala. Ukishakuwa mu'min, sharti la kwanza au la pili, Ili matendo yako yakubaliwe ni sharti gani? Nani atamsaidia? Naam, ahsant. Kinyume chake al-ikhlas. Al-ikhlas yani kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala zile ibada. Na huu ni mlango hasas jiddan ikhwani fillah, na wengi hawaujali na ni wenye kuzembea katika mlango wa ikhlas. Na kwa teknoloji ilivyoendelea leo, kuna riaa za kiteknoloji ambazo kwamba nyote mwaziona. Zamani mpaka hivi leo watu hutaka kusikika na vile vile kuonekana kwa kufanya baadhi ya matendo. Leo hii riaa ndani ya Makka ya kusudi, utakuta mtu yuamuomba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, ameelekea Al-Kaaba, ama mwenzake nipige picha, alafu yuaituma mitandaoni ili aonekane afanyaje, yuamuomba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Au amvaa ihram, yuko mbele ya Al-Kaaba, mbele ya Al-Kaaba au mbele ya maqam Ibrahim, yuajipiga picha ili aonekaniwe yufanyaje, yuko katika ibada ya tawaf. Wengine wafanya sa'i baina Safa wal Marwa, wajipiga video call na kuzungumza na baadhi ya wenzao ili waonekaniwe kwamba wao wafanya ile ibada. Wal'iyadhu billah, fahadha riya, na ria yabatilisha ile amali yako unayoifanya, inakuwa ni 0%. Sasa wewe hujionei huruma, pesa zote ulizotoa, jasho ulilolitoa, nguvu zako, ukatoka hapa mpaka katika mji wa Makka kutekeleza ibada adhima, kisha wenda waiporomosha kwa uwepesi pasina kujali. Hadha ma yanbaghi ikhwani fillah. Kwa mlango wa ikhlas ni mlango muhimu sana, kumfanyia Mola wako subhanahu wa ta'ala ibada. Hutaki radhi za wanadamu, hutaki sifa za wanadamu, wala kusikiwa na wanadamu. Zote hizo ni takataka ambazo kwamba hazikusaidii mbele ya Mola wako subhanahu wa ta'ala. Na wewe mfanyie Mola wako riaa unaotakaniwa kuifanya ni riaa moja peke yake. Mfanyie Mola wako, jitahidi Allah subhanahu wa ta'ala akuone. Naam, athari utaiona kesho pindi utakapokufa na kuelekea kwa Mola wako Jalla wa Ala. Ama leo kuonekaniwa na kupata mashallah na kupata sifa mbalimbali, hii haitakusaidia chochote. Ingawa wewe waona ni sifa na zitakusaidia, mbele ya Allah hakuna kitu, ni upuzi. Na nyinyi angalieni ikhwani fillah, wale wanaopigania sifa na wakazipata katika huu ulimwengu, kisha wakatangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, watajwa? Na wauliza, watajwa? Jibuni, watajwa ama hawatajwa? Hawatajwi. Lakini leo unaposema qala al-Bukhari rahimahullah, qala al-Imam Muslim rahimahullah, qala al-Allama al-Albani rahimahullah, qala al-Imam Ibn Baz rahimahullah, qala al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah, qala al-Fawzan hafidhahullah, na wengineo. Kwa sababu gani? Ma aradu illa Allah wa ma aradu illa wajha Allah, hawakutaka isipokuwa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana leo lazima uwataje, upende usipende, utasema qala Ibn Baz, qala al-Allama al-Albani rahimahullah, makhatib, wa hadha al-hadith rawahu al-Imam Ibn Majah wa sahahahu man al-Allama al-Albani rahimahullah. Paka masufi ambao kwamba hawampendi wao ni wenye kumtaja Sheikh Al-Albani rahimahullah. Limadha? Liannahum ma aradu illa wajha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo walipokuwa hawataki kusikika na kusifiwa na watu, wao wataka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akawapatia yale wanayoyapigania baadhi ya Waislamu. Kwa hiyo wale waliopigania zile sifa na kutaka kutajwa na kusikika, Allah akawanyima.
Na wale waliomkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala na kukengeuka sifa za hawa wanadamu ambazo kwamba hazimnyanyui mwanadamu wala hazimwangushi, bali huenda zikamwangusha, Allah akawapatia zile sifa za wanadamu, wakawa wao ni wenye kuwakumbuka wale watu wema waliotangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa Allah Allah ikhwani fillah, tumtakasie Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zetu. Na aya nyingi sana zimekuja katika Qur'an na ahadith za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah jalla wa ala asema kama ilivyo katika risala ya al-Imam rahimahullah au al-Sheikh rahimahullah, fa'budu Allah mukhlisina lahu ad-din, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kumtakasia yeye dini. Allah asema tena, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din, na wala hawajaamrishwa wao isipokuwa wamwabudu Allah tena hali ya kumtakasia yeye dini. Allah asema katika sura nyingine, fa iyaya fa'budun, na mimi peke yangu nipelekeeni na muniabudu, nipelekeeni hizo ibada zenu na muniabudu mimi peke yangu. Ya ayuha nnas u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi watu mimi peke yangu niabuduni, nipokesheni na ibada zenu. Naam ikhwani fillah. Na aya nyingi sana Mtume sallallahu alayhi wasallam kadhalika asema kama fi sahihain min hadith Umar radhiyallahu anhu, innamal a'malu binniyat, wa fi riwaya binniyah, hakika kila matendo ni yenye kuzingatiwa kutokamana na nia zetu. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kila mwanadamu atalipwa kutokamana na ile nia aliyoinuia. Waje waswali msikitini ili fulani na fulani akuone, masha Allah, utaipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watoa zaka ili uonekaniwe, utaipata ujira wako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Na angalieni hatari ya kutokuwa na ikhlas na kutaka sifa na radhi za watu na kuonekaniwa na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa kuna ria ndani yake, yani wewe hata usiwe na shaka kabisa, hiyo ibada huna kabisa. Na ikiwa hutaamini hilo, basi utajipanga mwenyewe utaamini nini, kwa sababu Allah mwenyewe ashasema katika kitabu chake ya kwamba ria ni yenye kuporomosha matendo ya mwanadamu. Khasara ya kutokuwa na ikhlas, ikhwani fillah, kwanza kabisa ni yale matendo yako yatakuwa ni yenye kuporomoka ukiwa wampelekea asiyekuwa Allah zile ibada na humtakasii Allah. Kwanza kabisa yale matendo yako yote yaporomoka. Haji zako, zaka zako za miaka 50, sadaka zako, ibada zako mbali mbali zote zaporomoka, 0%. Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia nini mtume wake alayhi salatu wassalam? La in ashrakta la yahbatanna amaluk wala takunanna min alkhasirin. Yani shirki inapoingia, na shirki ziko aina mbili, kuna shirki kubwa na shirki ndogo ambayo kwamba ni ria. Inapoingia katika ibada ya yule mwanadamu, kama ni shirki kubwa, yale matendo yako yote yaporomoka. Ni khasara, si khasara? Yani wewe kuinuka kwako usiku, pengine kama wainuka qiyamul layl, swala zako za witri, sunan zako arrawatib, funga zako za mwezi mtukufu wa Ramadhan, yani wewe uko tayari hayo yote yaporomoke kwa ajili ya kutomtakasia Allah subhanahu wa ta'ala. Ni khasara iliyoje na ni uzembe ulioje, ikhwani fillah. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Pili, lau utakufa katika hiyo hali, Allah hakusamehi milele. Ndipo pale akasema katika surati An-Nisa, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, Allah hamsamehi yoyote yule atakayemshirikisha, yani akafa katika hiyo hali ya ushirikina. Fa Allah Allah bil ikhlas. Ni wangapi leo ndugu zangu Waislamu asali sala tano, lakini yuenda kwa mganga, yuenda kwa mchawi, yuenda kwa maiti, yuenda kuvalishwa hirizi. Je, ibada zafaa? Hazifai. Kwa sababu gani? Hana ikhlas, amepeleka fungu na sehemu ya Allah ambayo ni ibadat kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapo amekosa iman, ambayo ni lile sharti la kwanza tulilolitaja, al-imanu billah, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Na huwezi ukawa wewe ni mu'minun billah kisha wenda kwa wazee, wenda kwa wachawi, wewe wenda utafuta ramli, utafuta nyota. Mbona yeye hatafuti nyota yake? Mbona yeye hana maisha mazuri? Nyinyi mshaona mchawi ana maisha mazuri? Mshaona mchawi akavaa nguo nzuri? Wanuka, nguo zao chafu, nyumba zao mbovu za kutisha, kisha wewe enda utaka msaada kwa hao wachawi. Wallahu almusta'an. Kwa hiyo hilo ndilo sharti la kwanza, ikhwani fillah. Na hasara ya tatu, lau atakufa vile vile katika hiyo hali ya ushirikina ya kutomtakasia Allah ibada zake, Allah atamharamishia yeye pepo na makazi yake na nyumba yake itakuwa ni moto wa jahannam, wal iyadhu billah, kama alivyosema, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Na yoyote atakayemshirikisha Allah, Allah amemharamishia yeye pepo na hatopata wasaidizi siku ya Kiyama, na makazi yake yatakuwa ni moto wa jahannam, wal iyadhu billah. Naam ikhwani fillah. Fa ashartu thani, sharti la pili, baada ya wewe ukishamtakasia Allah jalla wa ala, haitoshi matendo yako kukubaliwa, kwa sababu kama wanavyosema maulama, anna niyata saliha la takfi fi qabuli al-a'mal, nia njema haitoshelezi. Usipige tari na maulidi na khidma ukasema mimi nia yangu nzuri, lakini naam, wasema maulama, nia nzuri haitoshi kukubaliwa matendo yako, lazima kipatikane jambo lingine. Jambo gani? Ndilo hili alilolisema Sheikh rahimahullah, almuwafaqa almutabaa, ni wewe ibada zako ziafikiane na ule mfumo aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au ni wewe umfuate Mtume alayhi salatu wassalam ili zile ibada zako zikubaliwe. Na sote tukubaliana ya kwamba nia njema haitoshi matendo yetu kukubaliwa, na ikiwa kweli nia njema yatosheleza matendo yako kukubaliwa, wewe hata ukasali na ikhlas sala ya magharibi rakaa mbili itakubaliwa. Ni sababu gani iliyopelekewa sala yako ya magharibi uliosali rakaa mbili isikubaliwe? Huna ikhlas. Bila shaka ikhlas anayo. Jambo gani? Hana mutabaa. Sala ya magharibi aliyoifundisha Mtume ni rakaa tatu. Kwa hiyo yeye akakosa mutabaa, akakosa muwafaqa katika ile ibada yake, akasali magharibi rakaa mbili kwa maksudi. Kwa hiyo haikubaliwi. Kwa hiyo tusiseme kwamba nia njema, la, tuangalie kadhalika ule mfumo aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule mfumo namna gani Mtume ameifanya ile ibada. Na ndio maana ilipita kule nyuma, ikhwani fillah, masala muhimu sana tukasema kaifa na'budu Allah, vipi utamwabudu Allah? Usiseme mimi namwabudu Allah, kila mmoja yuamwabudu Allah anavyojua yeye. Wakristo wamwabudu nani? Wamwabudu Mungu.
Lakini wanavyojua wao, na hiyo haitoshi, lazima tumwabudu Allah kama anavyotaka yeye mwenyewe na kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo usiseme ikhwani fillah, mimi nasoma khitma. Khitma ndani yake kuna kusoma Qur'ani, kuna kumsalia Mtume, na mimi ninayo ikhlas. Twakwambia je, sisi hatusemi kusoma Qur'ani ni haram wala kumsalia Mtume ni haram. Tunachokipinga na kukisema ule mfumo wa kuisoma hiyo Qur'an na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyofanya Mtume. Kwa hiyo tusibabaishwe na kudanganywa mtu akakwambia Mtume asema la aqulu alif lam mim harf bal alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun, kila herufi kwa thawabu 10. Sasa mimi nasoma Qur'an, wewe wasema Qur'ani haifai. Waona wanavyotuteka akili zetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema man salla alayya salatan sallallahu alayhi asharan, yoyote atakayenisalia mimi swala moja peke yake, Allah atamsalia sala ngapi? Swala 10. Wewe wasema kumswalia Mtume haifai. Tuko pamoja? Kwa hiyo sisi hatusemi hizi ibada Qur'ani ama kumswalia Mtume. Tunachokizungumza na wanachokielezea maulama wetu rahimahumullah ni ule mfumo wa kuitekeleza ile ibada. Yajuzu kusoma Qur'ani, kusoma ni ibada, sio sah? Tayib, unaporukuu yajuzu kusoma Qur'an. Kwa nini haifai na Qur'ani ni ibada? Sipo pahala pake, sah? Kwa hiyo tunachokizungumzia ikhwani fillah ni ile sehemu na ule mfumo unaotekelezewa ile ibada, hafidhakumullah. Kwa hiyo sharti la pili ni almutabaa walmuwafaqa, na hili jambo vile vile liko katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ya kwanza Sheikh amesema wama ataakumur rasulu fakhudhuhu, fi'lu amr wal amru yaqtadhi alwujub kama huwa ma'lumun ladaykum hafidhakumullah. Aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala akielezea na kutaka kutufahamisha ya kwamba kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam ni wajib, yuwafungamanisha mapenzi yake yeye na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah madha fattabi'uni, waambie Muhammad, ikiwa kweli nyinyi mwadai mwampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, sharti basi, sharti munifate mimi. Wa kama yaqulu alulama rahimahumullah anna al'ibrata laysa an tuhibba, al'ibra an tuhabba. Wazi? Mazingatio si wewe kupenda. Kila moja yumpenda Allah na kila moja yuadai mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mazingatio na ibra ni wewe kupendwa na Allah. Kwa hiyo kila mmoja atadai mapenzi ya Allah, hata wasiokuwa Waislamu. Lakini swali, je, kila mmoja wetu yupendwa na Allah? Aljawabu la. Kwa hiyo mazingatio ni wewe upendwe na Allah, na ili wewe upendwe na Allah ni lazima umfuate nani? Lazima umfuate Mtume alayhi salatu wassalam. Na ndio maana al-Imam Ibn Kathir alayhi rahmatullah akawa na maneno mazuri katika hii aya, akasema hadhihi al-aya al-karima, hii aya ambayo kwamba ni tukufu, hakimatun, ni yenye kumhukumu, ala kulli man idda'a mahabbata Allah, kila anayedai kwamba yumpenda Allah, walaysa huwa ala tariqati almuhammadiyya, kisha yeye hayuko katika njia na barabara aliyokuja nayo Mtume alayhi salatu wassalam, والدين النبوي, na dini ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa innahu kadhibun fi nafsi al-amr au fa innahu kadhibun fi da'wa, huyo atakuwa ni mrongo katika madai yake.
Wakati gani atakuwa ni mkweli? Asema hatta yattabi'a ad-din an-nabawi wa shar'a al-muhammadi, mpaka afate dini na sheria ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndipo pale twasema tena, huwezi ukadai mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na wewe uko mashariki, Mtume alayhi salatu wasallam yuko wapi? Yuko magharibi. Wallahu almusta'an. Kadhalika hadith nyingine ya wazi aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa fi al-Bukhari wa Muslim min hadithi Aisha, Mtume asema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yoyote atakayevumbua jambo ambalo kwamba haliko katika mafundisho yetu wala dini yetu wala maamrisho yetu, basi lile jambo ataregeshewa yeye mwenyewe. Kuna watu wasema mimi sijavumbua, mimi ninafanya tu kwa sababu kuna watu walionitangulia. Maulama wasema mtu kama huyu akikujilia na shubha kama hii, mjibu na umrudi na riwaya iliyoko katika Sahih Muslim ya kwamba man amila amalan. Hapa Mtume anasema nini? Man ahdatha, la, qala man amila. Kwa hiyo wewe umfanya, hujavumbua sio, lakini umfanyaje? Umfanya. Kwa hiyo Mtume yuwasema man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, yoyote atakayefanya kitendo ambacho kwamba hakiko katika mafundisho yetu, kitendo kama kile atarejeshewa yeye mwenyewe. Kwa hiyo hii ni mizani mbili ya kupima matendo yako, ya kupima rasilimali yako ya siku ya akhira. Ikiwa wataka uhakika wa kujua haya matendo yangu idhnillah ni yenye kukubaliwa, tazama haya mambo mawili. Ikhlas nayo wamfanyia nani yale unayoyafanya? Je, wamfanyia Allah? Naam, namfanyia Allah, alhamdulillah. Usitosheke na hayo. Kwa sababu gani? Nia njema haitoshelezi kukubaliwa sisi matendo yetu. Jiangalie hili nililolifanya ambalo kwamba lapendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, je, nalifanya kwa ule mfumo aliyokuja nao Mtume sallallahu alayhi wasallam? Ikiwa kadhalika, faabshir bil khair wa abshir billadhi yasurruk, tarajia khairi kwa Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani kabla ya siku ya akhira. Wa bihadha alqadri alkifaya. As'alu almawla subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla thumma yattabi'una ahsana. Wa salli allahumma ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.